Kwa jina naitwa Arnold Ngarashi, ni mkurugenzi wa operation za Tigo Pesa. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Fedha imeandaa programu mbalimbali ambazo zina lengo la kuhakikisha kwamba umma unapata elimu ya fedha. Programu hizi zimeanza mwaka 2021 22 na zitaendelea mpaka 25 na 26. Na dhumuni maalum ya programu hizi ni kuhakikisha kwamba umma unapata elimu ya kifedha kupitia makundi mbalimbali. Makundi hayo ni vijana, wanafunzi, wanavyuo, wanawake, watoto na yale makundi maalum pamoja na wafanyabiashara na wamachinga. Na katika mwaka huu kauli mbiu ni elimu ya fedha ni msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Sisi kama Tigo kupitia Tigo Pesa, kazi yetu kubwa ni kutoa huduma ya fedha. Ndiyo maana tumeshiriki hapa ili kuweza kutoa support kwa serikali katika juhudi mbalimbali wanazozifanya za kutoa elimu. Na juhudi hizo sisi tunazifanya kupitia huduma zetu mbalimbali ambazo tunazozitoa. Mathalani, tuna huduma ya lipa kwa simu ambayo huduma hii imelenga kwa wafanyabiashara kuanzia wafanyabiashara wa chini, wa katikati mpaka wa juu, ili kuwarahisisha kuweza kupokea malipo yao kupitia mitandao ya simu. Kwani siku hizi kwenye huduma ya upande wa keshi kuna swala la usalama wa zile fedha za mauzo. Watu wamekuwa wakiwatarget watu baada ya kufanya mauzo na kuja kuwaibia pesa zao, lakini kupitia kwenye mfumo wa mtandao basi pesa zinakaa kwenye simu na zinakuwa salama zaidi na unaepuka na matukio mbalimbali. Na vile vile inarahisisha kuweza kuangalia rekodi zako zote za mauzo ambazo umefanya kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi mpaka mwaka, kwa sababu hizi rekodi tunazitunza kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo unaweza kuweza kuangalia biashara yako ina perform kiasi gani na kuweza kufanya mchanganuo mbalimbali wa biashara yako kwenye upande wa inavyo perform yani. Pia tuna biashara zetu, tuna huduma zetu nyingine kama huduma ya kikoba. Huduma hii ya kikoba imelenga makundi mbalimbali. Tuna makundi mengi yenye malengo mbalimbali, lakini zamani kulikuwa kuna changamoto, unakuta kwamba mtu anaweka pesa zake kwa mwenyekiti au kwa mweka hazina, rekodi zinawekwa kwenye madaftari, rekodi zimepotea, pesa hazionekani, unakuta kikundi kinavunjika mapema kwa sababu ya uaminifu wa mtu mmoja au mtu mwingine. Lakini kwenye upande wa kikoba, hii huduma imewezesha kwanza kuhakikisha kwamba pesa zinawekwa salama, kwa sababu pesa hizi zinakaa benki, rekodi zote zinatunzwa kwamba nani kachangia na ni lini na ni muda gani. Wale wote waliokopa kupitia hivi vikundi wana uwezo wa kuona nani kakopa mwezi huu, shilingi ngapi imeingia, shilingi ngapi imetoka, na kama kuna chochote kimetokea ambacho kiko nje ya utaratibu, basi memba wote wanaweza kuona. Kwa hiyo imeleta uwazi zaidi na imeweza kuongeza ile tunaita trust kwa wale members, kwa sababu wanaweza kujua mfuko wao una shilingi ngapi katika muda wowote, ni nani ametumia pesa na pesa hizi zimeenda kwa mtu gani, na viongozi wameapprove zile pesa ziende kwa nani na nani. Ukiangalia, ukilinganisha na mfumo wa zamani ambao huo urahisi ulikuwa bado haujawekwa. Vile vile kwa wale wa kizazi kipya, vijana wetu wadogo ambao wanapenda teknolojia, tumekuja na product yetu nzuri sana ambayo inaitwa Super App. Super App yetu hii kwanza imerahisisha maisha kwa kiasi kikubwa. Kama mnavyokumbuka, zamani ulikuwa una uwezo wa kumtumia mtu pesa kwa mtu mmoja tu kwa muda huo huo, lakini kupitia Super App yetu tumewawezesha watu kutuma pesa kwa watu zaidi ya 100 kwa muda mmoja. Yaani naweka jina la huyu, naweka na amount, naweka jina la huyu, naweka na amount, naweka jina la huyu, naweka na amount, nikimaliza nikisema send, hao watu wote wanapokea pesa kwa mkupuo mmoja. Hii ni kuonyesha jinsi gani tunazidi kuboresha na kurahisisha huduma yetu. Pia kuna unakuta mtu mteja ana laini zaidi ya 3 au 4 mpaka 5 za Tigo Pesa, analazimika kuweka sim card, anunue handset kama hizi 4 au 5 ili aweze kucontrol akaunti zake. Lakini kupitia Super App tumekuwezesha ukiwa na app tu una uwezo wa kucontrol akaunti zako zote mpaka 5 kwa mkupuo mmoja bila kuwa na cost ya kununua handset nyingine na nyingine. Vile vile kuna huduma ya vocha kwa wale wanaopendana. Kuna siku kama zile tunaita Valentine, una uwezo wa kumtumia mke wako, mpenzi wako zawadi, au mtu yote unayempenda, mama au baba, ukamtumia zawadi. Kuna huduma ya kutuma vocha siku ya Christmas na siku zote ambazo tunazozijua zile muhimu. Vile vile tumeweza kulink akaunti yako na akaunti ya biashara kupitia Ilipa, kupitia Super App yetu, ili kuwezesha mfanyabiashara awe na uwezo wa kucontrol akaunti yake ya kawaida, vile vile kwenye akaunti yake ya biashara.
Tuna huduma nyingine ya kibubu. Hii huduma ya kibubu ni saving product na kuwezesha wewe kusave pesa zako ambazo ukisave huko unapata riba mpaka 6% kwa mwaka. Zamani tulikuwa tunatumia vile vibubu tunajaza pesa zetu, lakini humo mtu anaweza akakiiba kile kibubu akaondoka nacho au akakivunja akaiba hela. Lakini hii pesa zako zinakaa benki, na nje hapo kwenye kibubu cha zamani ulikuwa upati interest kwa kuweka hela, lakini kwenye kibubu hiki chetu kipya kinakuwezesha wewe kupata riba, yani interest unapofanya saving yako. Kwa hiyo unajiwekea malengo yako labda ya muda fulani, na juu ya hapo tunakupa interest ya 6% kwa mwaka. Tuna huduma yetu nyingine ambayo inakuwezesha vile vile kupokea malipo kwa wale wakulima, ambayo mpaka sasa tumeshalipa across the country kwa mazao mbalimbali, kianzia karafuu, kokoa, tombako, korosho na mazao mengine. Tunawawezesha wakulima kuweza kupokea huduma kidigitali. Vile vile kwenye upande wa sekta ya serikali tumeweza kuintegrate na huduma zote za serikali kupitia GPG control number, kuwezesha makusanyo ya serikali kufanyika kwa huduma zote ambazo serikali wanazitoa kupitia control number ili kurahisisha makusanyo na mapato ya serikali. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuko hapa kutoa elimu kwa wananchi na vikundi mbalimbali ili kuwezesha wafahamu huduma tunazozitoa na urahisi tulioweka katika hizi huduma za kifedha.